Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Mzozo unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo umeendelea kuchukua sura mpya na kutanuka zaidi, ambapo kuna wasiwasi huenda mzozo huu ukawa ni mzozo wa kikanda, kwani jeshi la ulinzi la taifa la Afrika Kusini SADF limetuma vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo
SAMIDRC, comprising soldiers from Malawi, South Africa, and Tanzania, was deployed in December 2023 to the eastern part of the DRC. Their main operating base was established in Sake, near the city of Goma, an area plagued by violence and instability for many years. The primary threat in this area comes from the rebel group that is alleged to be armed, supported, trained and accompanied by the Rwandan Defense Force. The M23 rebels launched a full-scale attack on our troops in an attempt to take control of Sake, aiming to gain access to Goma, the provincial capital of Eastern DRC.
kufuatia kukithiri kwa ghasia zilizosababisha vifo vya wanajeshi 9 wa Afrika Kusini na wengine kadhaa kujeruhiwa. Vyanzo vimethibitisha kwamba kikosi cha magari ya kivita na kikosi cha kukabiliana na askari wa miamvuli wamehamasishwa kuimarisha uwepo wa kikosi cha Afrika Kusini katika eneo hilo. Kutumwa huko kunakuja huku hali ya wasiwasi nchini DRC imeendelea kuongezeka zaidi, huku kundi la waasi wa M23 linaoungwa mkono na nchi ya Rwanda limepata mafanikio makubwa hivi karibuni na kuchukua miji kadhaa. Waasi hao wa M23 wameteka miji kadhaa ikiwa ni pamoja na Kabaya ambapo ni kitovu kikuu cha pamba, na sasa wamedhibiti mji mkuu wa kaskazini mwa Goma. SADF ambayo ni jeshi la ulinzi wa Afrika Kusini limekuwa ni sehemu ya kikosi cha kuingilia la jeshi la Umoja wa Mataifa nchini DRC tangu mwaka 2013. Jeshi hilo limekuwa likifanya kazi pamoja na jeshi la DRC ili kukomesha uasi wa kundi la M23. Lakini hata hivyo, kuongezeka kwa ghasia hivi karibuni kumeibua wasiwasi kuhusu utayari wa vita la jeshi la ulinzi wa Afrika Kusini na uwezo wa jeshi na silaha zake. Lakini wachambuzi wa kijeshi wameangazia uhaba wa risasi, msaada wa anga, magari ya kivita yanayofanya kazi na jeshi hilo la SADF kama wasiwasi mkubwa. Wito umetolewa kwa wanachama wa SADF wa jeshi la Afrika Kusini waliotumwa katika taifa la Afrika ya Kati la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Muungano wa Ulinzi wa Taifa la Afrika Kusini ulisema mazungumzo na waasi wa M23 kwa ajili ya kuwaondoa salama wanajeshi wa kikosi cha ulinzi la Afrika Kusini ndio unaweza kuwa ni chaguo pekee. Katika wakati huo huo, wakili Pikkie Krivo alisema kama muungano wake hauingilii masuala ya uendeshaji wa kijeshi, una uchaguzi mdogo mezani ikiwa SADF itaondolewa katika taifa hilo. Krivo alisikika akisema hatuwezi kufanya maamuzi au kutoa madai juu ya masuala ya uendeshaji, lakini jeshi la ulinzi na muundo wa amri na amiri jeshi mkuu, yani Rais Cyril Ramaphosa, lazima wafanye maamuzi hayo. Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi.